Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma na amani zake Allah subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, Allah akisema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ama leo nitakuletea faida kubwa sana sana katika maisha yako, hasa hasa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na viungo vya uzazi, wewe ambaye unasumbuliwa na viungo vya uzazi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tena viungo hivyo vya uzazi vinavyosababishwa na majini mashaitani, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala nitakufikishia habari nzito kabisa. Kaa hapo uisikilize, pengine na wewe inaweza ikawa inakuhusu tatizo hili na ukajua ni namna gani kwa huruma yake subhanahu wa subhana ukaweza kujiondoshea tatizo hilo. Ama habari hii utaipata katika kitabu hiki adhimu kabisa kinachoitwa Almawsuatu Shamila fi Tibbi Albadil. Mwanachuoni huyu Ahmad Mustafa Mutawali ameeleza, ni doktor huyu ameeleza mambo makubwa kabisa ndani ya kitabu hiki. Ama mada ambayo aliiweka Ahmad Mustafa Mutawali katika kitabu hiki kinachoitwa Almawsuatu Shamila fi Tibbi Albadil, mada imeanza kwa kusema baiti sayukhrab, kwamba nyumba yangu itakuja kuvunjika, nyumba yangu itakuja kuvunjika. Kwa nini anasema hivyo? Sikiliza maneno haya makubwa na wewe uweze kupata kujifunza kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Mwanachuoni Ahmad Mustafa Mutawali ameanza kwa kuandika akasema, qala ahadul mualijin, amesema au ameeleza mmoja wa watibabu kwamba jaani ihda zaujati ala istihyai, alipatwa kujiwa na mmoja ya wake za watu, mmoja wapo alipata kumjia katika hali ya aibu, yani hayupo katika hali ya comfortable. Kwa hiyo akasema, waqalati, huyu mama akasema inna baiti sayukhrab, kwamba akimwelezea yule mtabibu kwamba nyumba yangu sasa inakwenda kuvunjika. Anasema inna zawji kulla amalahu an yarzuqahu Allahu waladan au binta yahmilu isma, kwamba mume wake kila siku amekuwa akimlalamikia mkewe, kwa nini hapati ujauzito? Kwa nini ujauzito imekuwa ni tatizo kwao? Kwa nini ukosefu wa watoto katika nyumba imekuwa ni tatizo? Na amekuwa akipenda sana mwanamume mume wake yule aweze kumpa ujauzito mkewe, lakini imekuwa ikishindikana kabisa. Na pengine anapenda sana kusema kwamba kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamruzukia mtoto wa kiume au atamruzukia mtoto wa kike, basi yeye atakuwa ni wa kwanza kutoa jina la kumpa mtoto huyo. Lakini bahati mbaya imekuwa ni tofauti. Yule mama amekuwa hapati ujauzito kabisa ndani ya maisha yao ya ndoa. Na ninalizungumza hili nikiamini ya kwamba wapo wengine katika ndoa zao mtihani kama huu umekuwa ni mkubwa kwao. Kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala, yarhamukallah, fuatilia utaratibu huu, tutajua namna gani, nini tatizo na nini kinachoenda kutokea kwa uwezo wake Subhanahu wa Taala na kuweza kujiondoshea matatizo haya. Kisha huyu mama akaendelea kumwelezea mtabibu akasema, wa yuridu an yatazawaja alai, kwamba sasa mume wangu imefikia pahala anataka aoe mke mwingine badala yangu mimi, aniongezee mke wa pili. Liannahu dhahaba ila akhsai aluqami, anasema yeye huyu amekwenda kwa wapimaji wa madaktari bingwa kabisa mahospitalini huko, wenye kupima, wenye vifaa maalum kwa ajili ya kupima nini tatizo la kukosekana mtoto katika nyumba yao. Waqala innahu salima. Sasa huyu mume anasema kwamba yeye alivyoenda kwa wapimaji wa Vipimo wakasema kwamba yeye yupo salama, hana tatizo lolote huyu mwanamume. Kwa hiyo wasalihu an yarzuqahu Allahu aulada, na itakuwa ni vizuri na yupo tayari Mwenyezi Mungu kumruzukia kupata watoto katika ndoa yake. Kwa hiyo huyu baba alienda kwenda kupima vipimo na akaenda kuambiwa kwamba wewe uko vizuri, kama ni mbegu zako ziko vizuri, mikia yake imekaa vizuri, na hata ule uogeleaji wake uko vizuri kabisa, kitendo ambacho wewe unaweza ukaweza kupata riziki ya mtoto katika familia yako. Kwa hiyo ikawa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wa huwa yunasibu al-aibu li. Kwa hiyo na yeye huyu baba akawa anamnasibishia ile aibu kwamba anayo mke wake. Na mara nyingi sana utawakuta wanamume asilimia kubwa sana wakiwanasibishia wake zao kwamba ndio wenye aibu za kukosa uzazi. Yaani hawezi kujichunguza kwamba yeye mwenyewe anaweza akawa na tatizo hilo, bali huwa mara nyingi sana wahanga wakubwa wa tatizo hili ni akina mama. Subhanallah. Sasa sikiliza mambo haya ili uweze kumpata, kumshauri mke wako, ili uweze kumshauri mume wako na kujua namna gani ya kulitatua tatizo hili, na wala si kwamba eti kwa sababu hapati ujauzito basi umuolee mke mwingine au umuondoshe, yani umpe talaka na kuachana naye, bal tafuta suluhisho kama haya yanayofuata. Anasema waqad qumtu dhihaba al-akhsai amrad an-nisa'i, na huyu mama naye anasema kwamba naye akaenda kwa matabibu wa kihospitalini, wa madaktari bingwa ambao wanaweza kutibia maradhi ya kina mama, wenye kutibia kwa vipimo vya kina mama kujua tatizo ni nini. Wa akada isti'dadi lilhamli, na wao wakaendelea kutilia mkazo kwamba wewe mbona uko vizuri, wewe unaweza ukapata ujauzito wakati wowote. Kwa hiyo ikawa katika hali za namna hiyo. Basi anasema fabadatu bi asilati anil arad iqtirani. Sasa huyu tabibu naye akaanza kumuuliza uliza yule mwanamke namna gani mambo yao yakoje katika maisha yao mengine tofauti na hospitalini, tofauti na vipimo. Falam ajid ay aradan indaha wa kanat aghlab hadhihi al-a'rad in lam takun jami'aha wujudat fi zawjiha hatta as-sar'a. Anasema alipojaribu kumkagua huyu mama kimaelezo, kimaswali, akakutikana kwamba huyu mtabibu yeye akakuta kwamba huyu mama hana matatizo ya aina yoyote, isipokuwa kwa mujibu wa kimasali na kumuuliza namna gani maisha yao yalivyo ya kindoa, ikaja kugundulika kwamba huyu baba ndiye mwenye matatizo mazito katika mwili wake. Sasa akaanza kumfanyia kisomo. Anasema fasta'antu billahi, nikaanza kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kufanya kisomo. Wa bada'tu qira'ata alayhi ayata ruqya, huyu mtabibu akaanza kumsomea aya za ruqya, kumsomea huyu mume wa huyu mke. Walakin fi awwal jilsa lam yazid ma bihi an wujudi tanmili basita fi asabi'i alqadamaihi, lakin wakati akiendelea kumsomea kisomo hiki akajikuta huyu baba anapata hali ya tanmili katika vidole vyake vya miguu, yani tanmili kama kuhisi vitu vinatembea tembea kama nyenyere fulani katika mwili wake. Anasema fa'awadtu qiraa, nikaendelea kusoma, kisha ikaendelea ile hali ya kupata kama ishara fi qadamaihi wa yadaihi, katika miguu yake na mikono yake, kwa kunapatikana ishara za kuonekana kwamba huyu sasa ana mashaitani katika mwili wake. Kwa yule baba, pamoja na kwamba akawa anahisi kama nyenyere wanamtembea katika miguu yake, katika mikono yake, lakini wakati huo kama anakuwa ana vibrate kwa namna fulani fulani ambazo zikapelekea kujua kwamba huyu ana matatizo ya kishaitani. Anasema wastamarra ala dhalika hatta nihayat alqiraa. Kwa hiyo huyu msomaji akaendelea kusoma kisomo mpaka ikafikia mwisho wa kisomo chake. Anasema fatalabtu minhu an yaghtasila bima'i almudhabi fihi ayatu ruqiyya almaktubu bimiski wa za'farani. Baada ya hapo huyu mtabibu akawa amemwambia huyu mwanamume ainuke aende akakoge maji ambayo yaliyoyayushiwa ndani yake aya za Qur'ani zilizoandikwa kwa miski na zafarani. Kisha na maji hayo anasema wayashrabu minha tawala al-usbu'i, lakini pia maji hayo hayo mengine awe anakunywa ndani ya wiki nzima. Ma istimta'i ila suratin ila suwari min al-Qur'ani.
Haddatuha, yani pamoja na hayo ajitahidi sana kuwa anasikiliza visomo vya sura za aina mbalimbali anapokuwa nyumbani kwake. Wastamiru fi salati fi waqtiha fi jamaa walikthari min dhikri llahi wa tilawati alqurani. Lakini pia akashauriwa mwanababa huyu aendelee kusali, asiache kusali, lakini sambamba na hivyo aendelee kuwa na dhikri ya kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia aendelee kuwa anajisomea mwenyewe kisomo cha Qur'ani. Kwa hiyo ikaendelea hali ya namna hiyo. Baada ya wiki nzima ilipofika, yule sheikh, yule mzee ambaye yupo katika ndoa yake ndiye aliyekuwa akimshtakia mke wake kwamba ndiye hazai, kumbe yeye ndiye mwenye matatizo. Baada ya wiki moja akarudi tena kwa yule mtabibu. Kwa yule mtabibu akaweza kumsomea kisomo cha ruqia vizuri kabisa. Basi wale mashaitani wakajaa katika mwili wake yule mzee, wakapanda na kuanza kuongea, na ikawa kama jinsi muhawara ulivyoanza baina yake mtabibu shekhe huyu na huyu ambaye ni mgonjwa huyu mwanamume. Shekhe akasema kuanza kumwambia yule shetani aliyeingia katika mwili wa huyu mzee, akasema bismillahi mamai, asema kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe ni nani? Wewe nipo na nani sasa hivi? Aljinnu, yule jini akasema ana nasrani, mimi ni mnasara. Anasema Sheikh, hal anta khadimu sahir, wewe ni mtumishi wa kichawi? Aljinnu, yule jini akasema la, kwamba mimi si mtumishi wa kichawi. Sheikh akamuuliza tena yule jini, limadha masasta hadha arrajul, kwa nini umempata, umemuingia, umemkamata huyu mtu, huyu mwanamume? Aljinnu, yule jini akasema ana lam usabbibu lahu adha huwa alladhi adhani, anasema mimi siye ambaye nilimsababishia maudhi huyu mwanamume, bali huyu mwanamume yeye ndiye aliyesababisha maudhi kwangu mimi. Laqad kana mujannadan liamni almarkaziyi biqasami alhilmiya wa fi yawmi kanat dunya tamtir irtatamat qadamahu biumudi kahrubaiyi wa kana bihi salakuna uriyana faasabathu alkahrabaiyi fasarakha wa waqa'a ala al-ard. Huyu sheitani anamuelezea namna gani alivyoweza kumwingia huyu mwanamume, kwamba alimuingia siku ambayo kulikuwa na mvua ikinyesha, na zile matar, ile radu, ile kaharbai, ile ule metometo ukiwaka na nini, na yeye akitembea katika ule metometo. Katika hali kama hiyo akaweza kupita katika metometo ule akiwa uriana, akiwa yupo uchi. Sasa anasema nikaweza kumuingia mimi katika mwili wake nikiwa katika hali ya kaharubai. Baada ya kuwa nimeshakwisha kumuingia, fasarakha wa waqa'a ala al-ardi, akawa amepiga ukelele mzito sana kutokana na ile maumivu aliyoweza kuyapata baada ya shetani yule kuwa amemuingia yule mwanamume na akaweza kudondoka ardhini. Sheikh, yule shekhe akasema hal kana yaraka, sasa kama hayo aliweza kuyafanya kupita sehemu mbalimbali akiwa uchi na kadhalika, je, yeye alikuwa na kuona? Alikuwa na kuona? Aljinnu, yule jini akasema la, hapana, alikuwa hanioni. Sheikh akamwambia tena, idhan lam yata'ammad an yu'dhika, huyu hakufanya hivyo ili akuudhi, kwa sababu kama angekuwa na kuona basi asingeweza kuyafanya hayo maudhi kukuweza kukuudhi. Kwa hiyo huyu hajaweza kukuudhi. Kwa hiyo hayo matatizo ndiyo matatizo ambayo umemsababishia kuwa na maradhi mtu huyu. Aljinnu, yule jini akasema ana alladhi sababtu lahu sar'a, basi mimi ndio ambaye ninasababisha kwa mtu huyu kuwa anapiga makelele, anadondoka dondoka, anakakamaa viungo vyake na kadhalika. Sheikh, yule sheikh akasema wa madha ba'd, na baada ya hapo sasa kuna vitu gani vingine vinavyoendelea nyuma ya mambo hayo? Aljinnu, yule jini akasema kumwambia Sheikh, anasema amna'uhu min alkhalaf, mimi namzuilia kuweza kupata watoto, namzuilia kuweza kupata uzazi, namzuilia kuweza kupata makutano baina yake yeye na mke wake, yani kukosa hata zile nguvu za kiume sheitani huyu anamsababishia. Sheikh anasema, akamwambia kaif, inakuwaje sasa wewe unaweza kuyafanya mambo haya?
Aljinni, yule jini akasema, lakad adhani ba'dama lamastuhu, anasema mimi huyu amekwisha kuniudhi baada ya kuwa nimekwisha kumwingia, akaendeleza kufanya maudhi yake kwangu. Anasema kana yadkhulu duratul miyahi wa ya'malu al'adatu sirriya lidha aqabtuhu biman'i min alkhalafi. Wanasema huyu mtu alikuwa ana kawaida yake, alikuwa na kawaida ya kuingia katika duarul miyahi. Duarul miyahi ni kama kwenda chooni kule, kwenye vile vyoo vya kukaa vile, ambapo ukishakaa ukishajisaidia, halafu ukishabonyeza ile nani, yale maji yanashuka kuja kufresh pale na kuondosha, ile inaitwa duarul miyahi. Sasa huyu bwana ilikuwa akifika kule chooni kule, akikaa pale, alikuwa akifanya mambo yake ya amalu adatu sirriya, alikuwa akifanya mambo mengine ya siri ambayo kwa kisasa tunasema alikuwa akifanya masturbation anapokuwa chooni huko. Kwa hiyo akawa anafanya kazi yake ya kufanya masturbation kwa muda mrefu. Lidha aqabtuhu biman'i min alkhalafi, katika hali hiyo mimi nikawa shetani yule anasema yeye akawa anapenda sana kuona huyu bwana akiendelea kufanya mambo hayo ya kuweza kufanya masturbation. Hivyo ikawa imempelekea bwana huyu kushindwa kufanya tendo la ndoa anapokuwa na mke wake. Subhanallah. Na haya matatizo yamezagaa mengi sana katika vijana wetu wa kisasa. Wapo watu ambao toka ujana wao walikuwa wakifanya masturbation kwa wingi sana, na ikifika ule ule muda ambao yeye kazoea kufanya masturbation, ile hali inamjaa katika akili yake, anatamani aende akafanye masturbation. Hali hiyo imeenda katika hali ya namna hiyo mpaka anafikia kuoa. Mtu huyu hana nguvu, hana uwezo, nguvu za kiume, hatamani mwanamke, haoni kwamba yeye ni rijali, yani ili aweze kukidhi haja yake mpaka aende bafuni huko akiwa labda na zile sabuni zao wanaziita sijui sabuni mawingu zile na kadhalika, akamalize haja zake, akitoka huko anajiona yuko vizuri, na anaweza akaona kwamba hii ni ada yake ya kawaida, kumbe ndani yake kuna sheitani amekushaingia. Mwenyezi Mungu atunusuru na wanusuru vijana wetu. Kwa hiyo Sheikh akasema, ana as'aluka, mimi nakuuliza tena, kaifa mana'ta, unamzuiaje anashindwa kukutana na mke wake, anashindwa kupata kizazi, anashindwa kufanya mambo ambayo yalikuwa ni ya msingi? Anasema shetani yule akasema, la lam mana'tuhu, mimi sijamzuilia chochote, mimi sijamzuilia chochote. Yani anakataa, lakini wakati huo anajisemea tena kwamba yeye ndiye anayefanya mambo hayo. Lakini yule jini akaendelea kumjibu tena shekhe akasema, ana halia askun fi dimaghihi wa inda amaliyati aljimai anzilu wa askunu khisiyatain wa askhunuhum jidda hatta tanzilu hayawanati almanawiyati mayita. Huyu jini anasema kwamba yeye huenda kujikaa na kujitenga katika ubongo wa yule mwanamume, ndiyo maskani yake, anaenda kukaa katika ubongo wa yule mwanamume, na hapo ndipo utakapomwona anakuwa anapata ule ushawishi wa namna gani ya kuweza kwenda kufanya zile masturbation zake ambazo alizokwisha kuzoea. Hiyo ikampelekea nguvu za kiume zikakosekana, hiyo ikampelekea kukosa uzazi, hiyo ikampelekea kutokutamani mke wake, hiyo kutokutamani hata kuoa, hatamani kuoa. Yani yeye anaona kwamba ile shughuli ndiyo nzuri. Kwa hiyo shetani huyu anaenda kumkalia mwanamume huyu, alimkalia mwanamume huyu katika ubongo wake, kitendo ambacho kikampelekea mwanamume huyu kutokuoa. Tena anasema wa inda amaliyati aljimai, kisha wakati mwanamume huyu akibahatika siku hiyo kukutana na mke wake, basi anasema anzilun, ninashuka mimi kutoka katika ule ubongo wake, wa askunu alkhisiyatain. Anasema yeye anashuka moja kwa moja kwenda kukaa katika khisiyatain. Khisiyatain ni hichi kiungo kilichopo jirani na kiungo cha mwanamume, yani kile kiungo cha mwanamume ile nani ile ile ndio shetani yule anaenda kukaa pale katika zile khisiyatain zile mbili zile, yale makorodani mawili yale, ndipo shetani huyu anaenda kukaa hapo. Anasema wa askhinuhum. Sasa kisha anaanza kufanya kutia joto katika zile khisiateni, anatia joto kali sana katika zile khisiateni, hata tanzilul hayawanati almanawiya mayita, kitendo ambacho kitakachomfanya mwanamume huyu akija kuachia zile mbegu zake, mbegu zinatoka zikiwa zimekufa kabisa, zikiwa hazijiwezi tena, kitendo ambacho mwanamume huyu inafikia sasa pahala hawezi kumpa ujauzito mke wake.
Kwa hiyo hayo yakaweza kujiri kama hivyo yalivyojiri. Kwa hivyo shekhe akaweza kumfanyia kisomo, anasema akamfanyia kisomo cha maana kabisa. Anasema lakin akhir at-tahlili ya an-nasrani yadhhabu an yudhkar an nasabat alhayawanat almanawiya 10 malayin hayawanati idhan anta kadhab. Huyu shekhe akasema sasa kumwambia huyu jini, akasema sasa wewe unavyosema kwamba unaenda kukaa katika zile hisiateni, zile kokwa mbili zile, kwamba ndipo unaenda kuua wale hayawanatul manawiya, wale nini, zile mbegu za kiume unaenda kuziua. Sawa, kama unaenda kuziua, lakini wewe unavyosema kwamba unaenda kuziua, tambua ya kwamba wale mbegu za kiume wanapatikana mamilioni kwa mamilioni wanapokuwa wakitoka katika kiungo cha mwanamume. Hivyo wewe utakuwa ni muongo, umewezaje kufanya hivyo? Aljinnu, yule jini akajibu, ana lastu kadhab, mimi sio muongo kabisa. Wakarara tahlili lahu litaakidi mina kalamihi. Yule shetani akaendelea kusisitiza akasema, mimi hiyo kazi naiweza, hata kama zingekuwa ni mbegu mabilioni kwa mabilioni, yeye anaweza kuziteketeza mbegu zote hizo na zikaweza kufa kabisa, na mwanamume huyu akakosa uzazi. Kwa hivyo ndugu zanguni, nimekuletea kisa kama hiki. Ni namna gani wanamume wengi wameshindwa kuoa kwa sababu wamepatwa na majini kama hawa mashaitani. Ni namna gani wanamume hawa hawatamani kuoa kwa sababu wamepatwa na majini hawa mashaitani. Na ukimuuliza wewe kwa nini hutaki kuoa, anakuambia mimi bado nipo nipo kwanza, mimi bado nipo nipo sana. Lakini hana lolote la kusema kwamba bado yupo yupo kwanza, bado yupo yupo sana, bali ni matatizo ya kishetani ambayo yapo katika mwili wake. Lakini pia namna gani wanamume wanashindwa kufikia lengo la kupata riziki ya mtoto wakati akiwa katika ndoa yake. Ni moja ya sababu ya jambo kama hili. Wakati akiwa bado kijana hajaoa, alikuwa na kawaida ya kuwa anafanya ile masturbation, kitendo ambacho kikasababisha kumvuta jini na kuingia katika mwili wake, na huyu jini kwenda kujikita katika ubongo wake, na huyu jini akawa ndio kumbusho la huyu mtu kwamba kila ikifika ule muda maalum, kama ilikuwa kawaida yake kufanya masturbation saa 2 usiku wakati wa kuingia kulala, basi ukifika ule muda tayari maungo yote yanataka afanye ile masturbation. Au kama alikuwa na kawaida ya kufanya masturbation asubuhi akiamka, basi ikifika ule muda yule shetani anamkumbusha fanya fanya fanya, na anafanya masturbation. Imeenda hivyo mpaka anafikia kuja kuoa, anajikuta ndoa yake haiwezi kuimudu, nguvu za kiume zimekwisha. Yani zimekwisha nguvu za kiume kimaradhi ya kibiology, kwa sababu ile mishipa imekwisha kwisha nguvu, haina, imelegea kabisa. Lakini pia anakosa nguvu kwa sababu na jini mwenyewe anakuja kumkalia katika kiungo chake, na hata kama ikitokelezea ameweza, basi wale hayawanatul manawiya wanatoka wakiwa wamekufa, zile mbegu zinatoka zimekwisha kufa. Nini suluhisho? Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Ndio maana leo hii nikakuletea zawadi hii kubwa kabisa, ambayo zawadi hii utaitumia kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Hii inaenda kurejesha nguvu za kiume zilizokwisha potea. Hii inarudisha nguvu za kiume zilizokwisha potea. Nguvu za kiume zilizokwisha potea kivipi? Kuna watu ambao walioishiwa nguvu za kiume kwa sababu ya majini, mashaitani, kama jinsi tulivyokwisha ona. Yani huyu bwana akataka aoe mke mwingine kwa sababu eti mke wake hawezi kupata ujauzito, kumbe yeye ndiye mwenye matatizo. Lakini pia hata ule uwezo, qudratul jimai, ile nguvu, uwezo wa kuweza kufanya tendo la ndoa, mwanamume huyu naye anakuwa hana. Kwa hiyo wapo wanamume wa namna hiyo. Inshallah dawa hii au zawadi hii ni kubwa sana sana sana, biaunillahi tabaraka wa taala. Inshallah ukitumia hii unaenda kupona maradhi yako yote kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Dawa hizi juriba wasaha, juriba mirara wasaha, imejaribiwa mara nyingi sana na imesihi kabisa kabisa. Yani ni unga uliokuwa mzuri kabisa ndani yake, ambao unafanya mambo makubwa kabisa kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama wewe nguvu za kiume zimeisha, tumia dawa hii, ni mujarabu sana. Ikiwa kama wewe husikii hamu, yani hupati hamu ya tendo la ndoa, Basi tumia dawa hii, inarejesha hamu. Ama ikiwa wewe kwenye tendo la ndoa ni mdhaifu, lakini kwenye masturbation ndio uko hodari, tumia dawa hii uweze kurudisha hali yako. Ikiwa kama wewe unatembea safari moja na safari ya pili huiwezi, tumia dawa hii. Wallahi tallahi billahi, utakuja kuniambia na kuona makubwa na mazito yanayoenda kujiri kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo, lakini pia kwa wale wanawake nao ambao wameshindwa kupata ujauzito, basi tumia dawa hii, inaondosha inazibua mirija, lakini pia inaondosha vimbe, alwarmu, wenye matatizo ya warmu arrahamiya, vimbe katika kizazi, warmu fi unuqi arrahmi, vimbe katika shingo ya kizazi, au insidadu kanati alfalub, kuziba kwa mirija ya uzazi, au atakyis almabayid, mfuko wa uzazi kupata shida, kusinyaa, kutozalisha mayai vizuri. Lakini pia duar ashahriya, kwa wale wenye matatizo ya mzunguko wa mwezi, waliokaliwa na majini au uchawi au mambo ya kibiology, dawa hii inatibia vizuri kwa uweza wake tabaraka wa taala. Kumbuka dawa hii inahusiana na mambo ya uzazi tu kwa mwanamume na kwa mwanamke, iwe ni maradhi ya kishetani, iwe ni maradhi ya kichawi, na hata ikiwa ni maradhi ya kibiology, inaenda kuondosha na kuweka hali ziwe sawa. Au kwa wale wakina mama ambao wanakosa ute katika uke wao. Ute zipo aina tatu. Kuna ute wa uzazi, kuna ute wa matamanio, kuna ute baada ya period au kabla ya period. Sasa ute hizi nazo ni jambo muhimu sana kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke naye akakosa ute vile vile, yawezekana hata huo ujauzito ukakosekana. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nimekuletea hii kwa mapendo makubwa sana kwa uwezo wake azza wa jalla. Inshallah jitahidi uipate kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Sote tukishikamana kwa pamoja tutaweza kurudia katika hali zetu na tutaweza kuzijenga nyumba zetu inshallah. Mimi niseme kwamba waweza kunitafuta 0685 49 63 36 au 0765 89 30 20. Na kwa wale wenye kutumia WhatsApp basi waweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91. Nikuage kwa kukwambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.